Habari za leo ndugu mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia, nina imani utajifunza mambo mengi. Mada ya leo inasema ni kosa kubwa sana kulala bila kuomba. Mpendwa mtazamaji, ninaomba nikufahamishe madhara ya kulala bila kuomba. Unapolala bila kuomba, tambua unayeweka maisha yako kiasara hasara, kwa sababu unapolala wewe, kuna wengine ndio wameamka, kuna wengine ndio wameanza shughuli yao. Sasa unapolala bila kuweka ulinzi juu ya maisha yako, unaweka maisha yako hatarini. Faida ya kuomba muda wa kulala ni kwamba Mungu anakuwekea ulinzi mkubwa pamoja na familia yako. Ukiomba unafunga milango ya rohoni. Hivi kuna siku ambayo umewahi kulala bila kufunga komeo yako? Kuna siku umewahi kulala bila kufunga mlango wako wa nyumba yako, bila kukikaza kitasa vizuri na ufunguo? Haijawahi kutokea ndugu mtazamaji. Na nafahamu ya kwamba inapofika muda wa kulala unazingatia sana swala la kufunga mlango wa nyumba yako kabisa. Hata kuna muda unawaambia watoto, nendeni kafunge mlango vizuri, na wakikwambia baba tumefunga au mama tumefunga, huwa unaenda kuhakiki mwenyewe uone, je, kweli mlango umefungwa? Lakini mpenzi mtazamaji, kufunga mlango wa nyumba yako haitoshi. Kuna mlango pia katika ulimwengu wa roho ambao unatakiwa ufunge kwa ajili ya viumbe vya sirini, viumbe ambavyo vinatembea na upepo, ikiwemo ni shetani, majini, mapepo, vitu vingi ikiwemo na wachawi. Unatakiwa ufunge mlango wa rohoni kwa ajili ya familia yako. Maana usipofunga mlango kwa ajili ya familia yako kwa maombi, wewe unakuwa mtupu mbele za hivi viumbe. Kila vipitapo vinakuona, vinakuona umelala vipi, umelala na nani. Mpendwa mtazamaji, ni hatari sana unapolala, anayepita nje anakuona ukiwa utupu, ukiwa huna kitu chochote, ukiwa hauna ulinzi. Ni hatari sana kwa ajili ya maisha yako. Hakikisha siku zote unapolala, funga mlango kwa ajili ya familia yako, funga mlango kwa ajili yako mwenyewe, funga mlango kwa ajili ya mtaa uliokuwepo. Maana Biblia inasema tutakachokifunga hapa duniani na hata mbinguni pia kinafungwa. Wewe je, usiku wa leo umefunga mlango wako wa rohoni? Mlango wa rohoni una mambo mengi sana. Amini ninavyokuambia mpendwa mtazamaji, kama kuna wezi katika ulimwengu wa damu na nyama, pia vile vile kuna wezi katika ulimwengu wa roho ambao wanaangalia kuiba maisha ya watu waliolala, wanaangalia kuiba mafanikio ya watu waliolala, kuchukua na kupokonya amani ya watu waliolala, kusumbua watoto na wake na wanaume. Mpendwa mtazamaji, nina imani utakuwa makini. Usiishi kiasara hasara, usiishi bila kujua, bila kuwa na maarifa. Usiishi bila kuwa na maarifa wakati umepewa mamlaka. Omba ndani ya dakika 10 ukiwa unamaanisha, ninaifunga nyumba yangu, ninaifunga familia yangu, ninaiwekea ulinzi, ninaweka ulinzi wa moto ambapo familia yangu haitaonekana pamoja na mimi. Nitakuwa mahali salama, malaika wako wa ulinzi wakawe pamoja na mimi. Umuombe Mungu kwa kumaanisha. Kuna yale maombi ya kiasara hasara ya mtu unaomba dakika moja, Baba, katika jina la Yesu nisaidie, amen. Hayatosaidia kabisa kwenye maisha yako.
Unatakiwa uweke misingi, uweke vizingiti vya nyumba yako, uweke nguzo na ngome uzikaze kwa maombi utakayoyafanya usiku. Omba kwa kupaza sauti, omba ukimwambia Mungu, fanya jambo kwa ajili ya familia yangu, tukaamke salama. Mpendwa mtazamaji, pia vile vile unakuwa umetengeneza mahusiano mazuri sana. Achana na maombi ya uchovu, maombi ya kumsikiliza shetani anakuambia leo umechoka, lala, leo usiombe, utaomba kesho, umepigika sana na kazi. Mpendwa mtazamaji, kataa maombi ya design hiyo. Inuka na upaze sauti, umwite Mungu asimame katika usiku wako, akusaidie kukuepusha, uamke salama, kwa sababu ni mengi yanayofanyika. Watoto wanasumbuliwa kulala usiku. Kuna mengi ambayo tunaibiwa, tunaibiwa amani zetu, tunaibiwa mahusiano yetu, tunaibiwa kila kitu. Ni usiku kwa sababu watu hawalali. Yesu Kristo alipokuwa duniani alikuwa akikesha kwa maombi. Imagine, maandiko matakatifu yanasema alikuwa akikesha kwa maombi. Katika Luka 6:12 Biblia inasema vizuri, Yesu Kristo alikuwa akikesha kwa maombi. Sasa wewe haukeshi, kwa nini usichukue hata zile dakika 20 kwa ajili ya maombi? Chukua muda wako kwa ajili ya kuomba. Funga milango ya rohoni, usikimbilie kufunga komeo. Komeo sio kitu. Kuna watu ambao wana macho yanayoona hadi ndani. Ninakuomba mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lipo jambo Mungu atafanya kwa ajili yako. Usisahau kulala bila maombi. Amen.